Hamjambo na karibu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya habari ya magharibi ya leo, tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare. Mu français banaandika ujiabonner, una commenter vile vile una partager, juu wengine waendelee kupata habari zetu za kila siku. Kwetu Kivu Media, karibu tukupashe. Kwenye habari zetu za magharibi ya leo zitatupeleka maeneo tofauti tofauti kama vile habari za tarafa la Fizi, tarafa la Uvira na maeneo ya Rugezi pia na mji wa Goma, habari zinazoendelea huko maeneo tofauti tofauti za wasiwasi na za mizozo toka maeneo mengine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwenye video hii utajua habari kutoka maeneo ya Israel, Gaza pia na Rwanda na Marekani. Ndugu mpenzi mtazamaji, baki nasi hadi mwisho. Kumekuwa na mapigano makali katika maeneo ya nyanda za juu za Fizi, Uvira na Mwenga mkoani Kivu Kusini, ambapo wanamgambo wa Wazalendo wakishirikiana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamedai kufanikiwa kuyakomboa maeneo kadhaa kutoka kwa makundi ya simu. Kwa mujibu wa taarifa za ndani, vikosi vya Wazalendo vimefanikiwa kuingia na kudhibiti vijiji vya Mikemurombwe, Mikemu na Nyamaza. Maeneo haya hapo awali yalikuwa chini ya udhibiti ya wanamgambo wa Twirwaneho na Red Tabara. Inadaiwa kwa makundi haya yanapata usaidizi kutoka kwa waasi wa M23, ingawa M23 yenyewe haijathibitisha madai haya moja kwa moja. Hali ya usalama katika maeneo ya Minembwe na nyanda za juu za Kivu Kusini imekuwa tete kwa miezi kadhaa kutokana na kuongezeka kwa mapigano kati ya makundi mbalimbali ya wanamgambo ambao mara nyingi yanachochewa na mivutano ya kikabila na ushindani wa rasilimali. Ushirikiano kati ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ni FARDC na wanamgambo wa Kizalendo ni sehemu ya mkakati mpana wa serikali ya Kongo wa kutumia makundi ya wanamgambo wa ndani kupambana na waasi ambao wanatishia mamlaka ya serikali kuu. Wakazi wa maeneo yaliyoathirika wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuendelea kwa ghasia hizo ambazo zimesababisha watu wengi kuyahama makazi yao na kuzorotesha hali ya kibinadamu. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanaendelea kutoa wito kwa pande zote zinazopigana kuheshimu sheria za kimataifa na kulinda raia wasio na hatia. Hali ya utulivu imesalia kuwa tete katika eneo ya kaskazini mwa mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, huku ukiwa na ripoti zinazokinzana kuhusu usalama katika eneo hilo. Wakati wakazi na baadhi ya vyanzo vya ndani vimeeleza hali ya utulivu wa muda baada ya usiku wa mapigano makali kati ya waasi wa M23 na AFC na wanamgambo wa Wazalendo. Vyanzo vingine vya habari na ripoti za mashirika ya kimataifa zinaonyesha kuendelea kwa hali ya wasiwasi na mapigano katika maeneo ya jirani. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la mapigano katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kaskazini, huku raia wakiendelea kuwa wahanga wakuu wa mzozo huo. Ripoti za hivi majuzi kutoka kwa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu zimeelezea wasiwasi mkubwa kuhusu ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu unaofanywa na pande zote zinazohusika katika mzozo huo, ikiwa ni pamoja na mauaji ya kiholela na unyanyasaji wa kijinsia. Mapema mwezi huu, Umoja wa Mataifa uliripoti juu ya ongezeko kwa mashambulizi ya kikatili dhidi ya raia na makundi yenye silaha ikiwemo M23 katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali hii imepelekea idadi kubwa ya vifo vya raia na wimbi jipya la wakimbizi wa ndani. Ingawa kumekuwa na madai ya kurejea kwa utulivu katika baadhi ya vitongoji vya kaskazini mwa Goma baada ya milio ya risasi kusikika usiku, hakuna taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC au ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuthibitisha hali ya utulivu kamili wa kudumu. Hali ya kibinadamu inasalia kuwa mbaya huku mashirika ya misaada yakikabiliwa na changamoto za kiusalama katika kuwafikia watu walioathirika.
Barabara zinazoelekea na kutoka mji wa Goma zimekuwa hatari kutokana na kuwepo kwa makundi yenye silaha, jambo linalotatiza shughuli za kiuchumi na usafirishaji wa bidhaa muhimu. Mzozo kati ya M23 ambayo serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema inaungwa mkono na nchi ya Rwanda na wanamgambo wa Wazalendo ambao ni muungano wa makundi wa wanamgambo wanaounga mkono jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni FARDC umeendelea kusababisha maafa makubwa na ukosefu wa utulivu katika eneo la Maziwa Makuu. Juhudi za kidiplomasia za kikanda zimeendelea lakini bado hazijaleta suluhu ya kudumu. Wakazi wa jiji la Goma na maeneo ya jirani wanaishi kwa hofu, wakitarajia kurejea kwa amani ya utulivu ya kudumu katika eneo ambalo limekumbwa na miongo kadhaa ya migogoro. Mnamo siku ya Ijumaa Agosti tariki 29 mwaka 2025, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilitangaza rasmi mji wa Gaza kuwa eneo hatari la mapigano, hatua inayoashiria maandalizi ya mashambulizi makubwa ya ardhi, angani na baharini. Lengo lilitajwa ni kusambaratisha kabisa muundo wa kijeshi wa Hamas katika eneo ambalo Israeli linalitaja kuwa ngome kuu ya mwisho ya kundi hilo katika ukanda wa Gaza uliozingirwa. Tangazo hili limejiri huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi ya anga katika maeneo mbalimbali ya mji wa Gaza katika wiki za hivi karibuni na kusababisha vifo na majeruhi zaidi miongoni mwa raia wa Kipalestina. Mashahidi wameripoti mlipuko mikubwa ya uharibifu mkubwa wa miundombinu. Msemaji wa jeshi la ulinzi wa Israel IDF katika taarifa yake kwa vyombo vya habari alisema operesheni hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama wa raia wa Israel na kuondoa tishio la kigaidi la Hamas. Tunatoa wito kwa raia wote wasiohusika kuondoka mara moja katika eneo yaliyotajwa kuwa usalama wao. Jeshi la Israel limesitisha mapumziko ya kimbinu ya kila siku yaliyokuwa yakiruhusu uingizaji wa misaada ya kibinadamu na kutangaza kuwa operesheni za awali zimeanza. Hii ni pamoja na kuongeza idadi ya wanajeshi wa akiba walioitwa kazini. Kwa upande wake tawi la kijeshi la Hamas Brigedi za Al-Qassam limetangaza kuwa wapiganaji wake wako katika hali ya tahadhari ya juu na wamejiandaa vilivyo kukabiliana na uvamizi wote wa Israel. Kundi hilo limeapa kuendeleza mapigano hadi tone la mwisho la damu. Hali ya kibinadamu yazidi kuwa mbaya. Mashirika ya kimataifa ya misaada yameonya juu ya janga la kibinadamu linaloweza kutokea kutokana na operesheni hii mpya. Tayari Umoja wa Mataifa umetangaza hali ya njaa katika baadhi ya maeneo ya Gaza na kuna hofu kwamba mashambulizi mapya yatazidisha mateso kwa wakazi ambao wengi wao tayari ni wakimbizi wa ndani. Shirika la Umoja wa Mataifa na la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limeonya kuwa takriban watu milioni 1 wanaweza kulazimika kuhama tena. Idadi ya vifo katika ukanda wa Gaza umeripotiwa kupita 63,000 tangu kuanza kwa mzozo huu kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Hospitali zilizosalia zinajitahidi kuhudumia idadi kubwa ya majeruhi huku kukiwa na upungufu mkubwa wa dawa na vifaa vya matibabu. Mwitikio wa kimataifa. Jumuiya ya kimataifa imetoa wito kwa pande zote kujizuia. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa ghasia na athari zake kwa raia. Nchi kadhaa ikiwemo Uturuki ambayo imetangaza kusitisha uhusiano na wa kibiashara na Israel zimejitokeza kulaani hatua hiyo ya Israel huku Umoja wa Ulaya ukionekana kugawanyika katika msimamo wake. Wakati hayo yakijiri, juhudi za kidiplomasia za kusitisha mapigano na kufikia makubaliano ya kudumu zinaonekana kukwama, huku kila upande ukishikilia msimamo wake.
Wakati ujayo Gaza na wakazi wake unabaki katika hali ya sintofahamu kubwa huku dunia ikitazama kwa wasiwasi. Kumekuwa na wito unaoongezeka kwa serikali ya Marekani kuongeza shinikizo la kidiplomasia kwa pande zote zinazohusika katika makubaliano ya Washington yaliyotiwa saini tariki 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda. Wito huu unalenga kuhakikisha utekelezaji kamili wa makubaliano hayo, hasa kuhusu kuondolewa kwa wanajeshi wa Rwanda kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutatua swala la kundi la FDLR. Makubali hayo yaliyosimamiwa na Marekani yalikusudia kumaliza uhasama wa muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili jirani. Vipengele muhimu vya makubaliano ni pamoja na Rwanda kuondoa wanajeshi wake katika ardhi ya Kongo na kwa upande mwingine serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha inasambaratisha kundi la FDLR ambalo limekuwa linatuhumiwa kuhusika mauaji ya kimbari mwaka wa 1994 huko nchini Rwanda. Wasiwasi na wito wa kuongeza msukumo licha ya tumaini iliyotolewa na makubaliano hayo. Asasi za kiraia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya maafisa wa serikali wameelezea wasiwasi wao kuhusu utekelezaji wake. Vyanzo vinaarifu kuwa kuna hisia kwamba makubaliano hayo yana mifumo thabiti ya utekelezaji na adhabu kwa watakaokiuka. Hali hii inasababisha wito kwa Marekani kama msuluhishi mkuu kutumia ushawishi wake wa kidiplomasia kuhakikisha pande zote zinatimiza ahadi zao. Ripoti zinaonyesha kuwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekuwa ikihimiza jumuiya ya kimataifa ikiwemo Marekani kuiwekea Rwanda vikwazo ili kushinikiza kuondolewa mara moja kwa wanajeshi wake. Vile vile kumekuwa na madai kutoka kwa asasi za kiraia kwamba makubaliano hayo yanaweza kudhoofisha uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutoa wito wa kukataliwa kwake. Msimamo wa Marekani na hatua zilizochukuliwa. Kwa upande wake, serikali ya Marekani imesisitiza umuhimu wa pande zote kuheshimu makubaliano hayo. Katika taarifa ya hivi karibuni kutoka ubalozi wa Marekani mjini Kinshasa na kwenye vikao vya Baraza la Usalama na Umoja wa Mataifa, Marekani imetoa wito wa wazi wa kuondolewa kwa majeshi ya Rwanda na kusambaratishwa kwa FDLR. Zaidi ya hayo, Marekani imechukua hatua za kuwawekea vikwazo watu wa makampuni yanayohusishwa na biashara haramu ya madini ya migogoro ambayo inatajwa kama chanzo kikuu cha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inaonekana kama moja ya njia za kuweka shinikizo la kiuchumi ili kufikia amani ya kudumu. Changamoto na makubaliano wa amani na changamoto na mustakabali wa amani. Changamoto kubwa bado iko katika utekelezaji wa makubaliano haya. Kutokuwepo kwa makundi mengine yenye silaha kama vile M23 katika meza ya mazungumzo yanatajwa kama kikwazo kinachoweza kurudisha nyuma juhudi za amani. Wachambuzi wa siasa za eneo la Maziwa Makuu wanaonya kuwa bila shinikizo la kutosha la kidiplomasia na utashi wa kisiasa kutoka pande zote husika, makubaliano ya Washington yanaweza kushindwa kufikia malengo yake na hivyo kuendeleza mzunguko wa ghasia katika eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mustakabali wa amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo sasa unaonekana kutegemea kwa kiasi kikubwa jinsi Marekani na jumuiya ya kimataifa yatakavyoshirikiana na serikali za DRC na Rwanda katika kuhakikisha kila upande unatekeleza wajibu wake kama ilivyosainiwa katika makubaliano. Wakazi wa eneo la Mont-Ngafula katika jiji la Kinshasa wanakadiria hasara baada ya kundi la majambazi waliojiamini kwa silaha kuvamia na kupora karibu nyumba 700 70 maison usiku wa Jumatano Agosti tariki 27 mwaka 2025. Tukio hili la kutisha limetokea bila uwepo wowote wa polisi, hali iliyozua hasira na malalamiko kutoka kwa wakazi kuhusu kuongezeka kwa ukosefu wa usalama.
Kulingana na mashahidi kadhaa katika eneo la tukio, hasa katika kitongoji cha Kinsuka Mazal, majambazi hao walifanya uhalifu wao kwa masaa kadhaa bila kukabiliwa na chombo chochote cha dola. Tulikuwa tukijifungia ndani tukisikiliza kwa hofu jinsi walivyokuwa wakivunja nyumba moja baada ya nyingine. Hakuna aliyekuja kutusaidia, alisema mmoja wa wahanga ambaye aliomba jina lake lisitajwe kwa kuhofia usalama wake. Wakazi walioathirika wameeleza kusikitishwa kwao na kile walichokiona kama kushindwa kwa serikali kuwalinda. Wamesema matukio ya wajambazi yamekuwa yakiongezeka katika siku ya hivi karibuni na kuwaacha wakiishi kwa hofu ya mara kwa mara. Akijibu tukio hilo, meya wa Mont-Ngafula Severe Malamba amekiri kuwepo kwa wimbi la uhalifu na amesema hatua zinachukuliwa ili kukabiliana na hali hiyo. Miongoni mwa hatua zilizoahidiwa ni pamoja na kuimarisha doria za pamoja kati ya polisi na jeshi na kuweka mikakati nyingine ya kiusalama ambayo haijawekwa wazi. Tukio hili limejiri muda mfupi baada ya gavana wa Kinshasa Daniel Bumba kuwataka wamea wa mitaa kuimarisha makamati za usalama za ndani ili kurejesha amani ya wananchi kwa vyombo vya usalama. Hata hivyo, kwa wakazi wa Mont-Ngafula maneno hayo bado haijatafsiriwa kwa vitendo madhubuti wa kuwalinda wao na mali zao. Wananchi wanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka na za dhati kukomesha hali hii ya ukosefu wa usalama inayozidi kuwa tishio kwa maisha yao. Watu wasiopungua wanne ikiwemo afisa mmoja wa polisi wameuawa katika mji wa Boma, jimbo la Kongo Centrale, kufuatia makabiliano makali kati ya polisi na waandamanaji. Vurugu hizo zilizuka wakati ya maandamano ya wananchi waliokuwa wakilalamikia kuongezeka kwa vitendo vya ukosefu wa usalama katika mji huo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya habari vya ndani, waandamanaji wajitokeza barabarani kuonyesha hasira zao dhidi ya kile walichokitaja kuwa ni kushindwa kwa mamlaka za usalama kuwalinda na mali zao. Maandamano hayo yalianza kwa amani kabla ya kubadilika na kuwa vurugu na kusababisha mapambano na vikosi vya polisi vilivyokuwa vikitumwa kudhibiti hali hiyo. Katika makabiliano hayo, milio ya risasi ilisikika kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali ya mji na kusababisha taharuki kwa miongoni mwa wakazi. Hali hiyo ilipelekea shughuli nyingi za kiuchumi na kijamii kusimama kwa muda. Vyanzo vimeripoti kuwa mbali na vifo vinne, watu kadhaa wamejeruhiwa katika ghasia hizo. Hata hivyo, idadi kamili ya majeruhi bado haijathibitishwa rasmi na mamlaka za afya au serikali. Kufikia sasa hakujatolewa taarifa yoyote rasmi kutoka kwa uongozi wa jiji la Boma au wala serikali ya jimbo la Kongo Centrale kuelezea kwa kina kuhusu tukio hilo la kusikitisha na hatua zitakazochukuliwa. Wananchi wa Boma wanasubiri kwa hamu kauli kutoka kwa viongozi wao kuhusu jinsi watakavyoshughulikia swala la ukosefu wa usalama ambalo limekuwa kero ya muda mrefu. Hali katika mji wa Boma ingali tete, huku kukiwa na wasiwasi wa kuzuka tena kwa maandamano na mapigano zaidi iwapo serikali haitatoa majibu ya kuridhisha kwa madai ya wananchi. Vikosi vya usalama vitaendelea kushika doria katika maeneo muhimu ya mji ili kurejesha utulivu.